Na muumini wa kweli atakuwa ni yule ambaye kampenda Mtume kuliko anavyompenda mtoto wake. Chukua hiyo nukta, mtoto wake. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ukishamtaja mtoto tu hawa wanaingia wote, kwa sababu wote ambao Mwenyezi Mungu ameturuzuku watoto, tunajua nafasi ya mtoto ndani ya moyo wa nani? Wa mzazi. Duniani hapa, kama akili imesalimika vizuri, hakuna mtu ambaye atapenda chochote zaidi ya mtoto wake. Ndio sababu hapa mtoto akatangulizwa. Lakini mapenzi haya yana mtihani. Mapenzi ya kufikia kwamba unapenda kitu kuliko hata mtoto wako yana mtihani pale yule unayempenda utakapokuwa umemkosa. Unaweza ukapata matatizo yanaitwa as-saudawiya. As-saudawiya. Saudawiya ni hali inayopata mtu pale ambapo anapotengana na mtu ambaye kampenda sana. Inasababisha vitu viwili vibaya, al-istihashu na al-istihala. Al-istihala ni hali inayotokea kwenye mwili, mwili unabadilika, unakuwa si katika hali ya kawaida, unapatwa na kitu kinachoitwa al-araq na al-iktiab. Al-araq ni kukosa usingizi, inaweza ikafikia mahala ukakosa usingizi. Hii ni moja ya athari ya istihala, mwili kubadilika. Na ukikosa usingizi tu, matatizo mengine yatakuwepo, kwamba utakonda, afya itabadilika na kadhalika. Ndio maana Busiri kule akasema, walhubu ya'taridu ladhati bil alam, mapenzi huwa yanazuia ladha zote kwa sababu ya machungu. Kutokuwa na ladha ya kulala kama una mtihani kwenye mapenzi, hutokuwa wewe na ladha ya kupokea wala kupewa, hutokuwa na ladha ya kutazama wala kusikia kama yule unayempenda ameghibu, yuko mbali na macho yako, au kuna mtihani wote. Akasema naam, sarataifu man ahwa faaraqani walhubu ya'taridu ladhati bil alam. Hali zote hizo kwa ujumla ni maradhi yanaitwa saudawiya, yaliwahi kumpata sahaba wa Mtume Muhammad Thauban, alipatwa na saudawiya, kafika kwa Mtume Muhammad, maana yule alikuwa maula Rasul, alikuwa hawezi kukaa bila kumuona Mtume. Kafika mahala kwa kadiriwa siku zisizofika 4, siku 3 hajamuona Mtume Muhammad. Basi alipatwa na asaudawiya. Ishaeleweka saudawiya, hali ya mwili kubadilika, kakonda, kafanyaje. Siku anakutana na Mtume, Mtume anamuona yule bwana macho yamevimba kwa kulia, hali yake ya mwili imebadilika, amekonda. Mtume akamuuliza, ma taghayyara launaka, Kitu gani kimebadilisha rangi yako ya mwili? Akamjibu Mtume tu, Thauban akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma bi maradhun wala wajaun, sina maradhi yoyote wala mahala popote panaponiuma. Ghaira anni idha lam ara kastawhashtu wahshatan shadida hatta alqa, sipokuwa mimi nisipokuona tu napata alistihash, hali ya kujiona ulimwengu mzima mimi niko peke yangu, nimetengwa. Hiyo alistihashu, ukiipata hali hiyo ni kwamba hakuna utakachokiona tamu. Kwa akafikia ile nukta alizozungumza Busiri kwamba walhubu yataridu ladhati bil alam. Alafu anasema katika hali hiyo iliyonipata katika kutokuona wewe, nilifikiri kwamba Mtume Muhammad akhera yeye ataingia peponi, lakini wewe peponi utakuwa pamoja na manabii wengine, na mimi kama nitaingia nitakuwa daraja ya chini. Lakini pia mtihani ulionipata nikafikiri, je, nikiingia motoni itakuwaje? Uchungu ulionipata ni kwamba sitokuona kabisa. Mtume Muhammad ukimpenda sana unafikia hali hii kama ya Thauban, laula hawa lam turiq daman ala talal wala ariqta lidhikri albani wala alal fakaifa tunkiru hubban ba'dama shahidat bihi alayka udulu dam'i wasaqat wa athbata khatta abratin wadana wa athbata alwajh, kathibitisha uchungu ule abrata khati abrati wadana mithla albahari ala khadayka wal'ana. Naam, sara tayfu man ahwa fa arraqani walhubbu ya'taridu alladhati bil alam. Sasa lakini la mwisho, hii saudawia, maradhi haya yakikithiri yanaua, yanaua. Huwa mapenzi yakizidi sana huwa yanaua. Sasa katika hadhara hii kuna watu mimi nawafahamu, hata wiki mbili zilizopita mmoja tumemzika. Nawafahamu kuna watu wanakufa kwa sababu ya mpira, yaani yale mapenzi ya mpira yamekita ndani ya moyo mpaka mtu anakufa timu yake ikifungwa. Hata hii hali ya kubadilika mwili inapatikana, mtu anakonda sababu timu yake haifanyi vizuri. Ndivyo sivyo? Sasa ikiwa waweza kupenda mpira kiasi hicho, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo ndani ya moyo, mwingine ni mpira, mwingine mkewe, mwingine mtoto wake, mwingine chochote, anaweza akafa kwa sababu ya habari mbaya akasikia kuhusu mke. Mahaba yale yanaua mtu, ana paralyze, anaweza akaanguka akaparalyze akapooza. Sasa kasikia habari mbaya kuhusu mkewe. Hivi kuna mtu ambaye ana paralyze kwa sababu kasikia habari mbaya kuhusu Mtume Muhammad? Hadhirin, kuna mtu ambaye anapata mshtuko mpaka anaanguka kwa sababu hajapata masomo ya Mtume Muhammad vizuri. Hadhara hii na fikra hii Asaudawiya, nimeona tutoe maradhi hayo saudawia, iwe ni maabara ya wewe kujichunguza. Wampenda Mtume? Wampenda Mtume kuliko soka, kuliko mpira? Je, wampenda Mtume kuliko mkeo? Wampenda Mtume kuliko mwanayo? Yote haya yataakisi ni ipi? Je, wakosa usingizi kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama si hivyo, bado nafasi tunayo ya kufanya fanya mpaka umpende Mtume kuliko unavyopenda mpira, umpende Mtume kuliko unavyopenda mkeo na kuliko unavyopenda watu wote. Inawezekana, inawezekana. Na kwa sababu inawezekana, tutafute namna ya uwezekano huo, kila mmoja atafute kwa njia zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.